Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo alipokutana na viongozi wa ngazi mbalimbali katika mkoa wa Kigoma, ambapo amesema mazoea ya kugawa maeneo ya utawala bila kuzingatia vigezo ndiyo yamesababisha kuwepo kwa migogoro mingi kila mahali nchini, na sasa ni jukumu la waliogawa kufanya kazi ya kuitatua katika kipindi cha mwezi mmoja hadi Disemba.
Viongozi wote wa mikoa na wilaya, jukumu la kutatua migogoro ya vijiji ni lenu, kwa sababu nyinyi ndio mliopendekeza vijiji vigawiwe, nyinyi ndio mliopendekeza kata zigawiwe, na nyinyi ndio mliopendekeza mipaka ya vijiji na kata. Kwa hiyo nendeni chini kule mkatatua. Na ningefurahi nchi nzima hii ifikapo tarehe 30 mwezi Disemba mwende kwenye maeneo yote kwenye orodha ndefu mlioisema ya migogoro ya vijiji mkatatue kwa kushirikiana na wale wananchi.
Aidha, Waziri Lukuvi ambaye amefungua pia jengo la ofisi ya mahakama ya Baraza la Ardhi mjini Kigoma amesema mabaraza ya ardhi nchini yatumike kurejesha haki kwa wananchi ambao wamekuwa wakidhulumiwa ardhi na mali zao na matajiri kutokana na rushwa. Hivyo wenyeviti wa mabaraza wanapaswa kuhakikisha haki inatendeka katika mashauri wanayoyasikiliza.
Wako watu wenye pesa wananyang'anya haki ya watu, wananyang'anya viwanja vya watu kwa kutumia pesa zao. Mabwana ardhi wengi wanapindisha sheria. Mabwana ardhi wengi wanapindisha sheria kuwapendelea wenye pesa, ndio wanaomilikishwa kwa haraka bila kufuata taratibu. Haki za wajane na maskini zinanyang'anywa, karatasi zinachepushwa na kuandikwa vinginevyo ili kuwamilikisha watu kwa maslahi ya pesa, kwa maslahi binafsi. Haya yote yanaweza karekebishwa tu yakifika kwako mwenyekiti, ndio utanyoosha kwamba maskini aliyeonewa anarudishiwa haki yake. Ndio lengo la kuanzisha ya mabaraza. Mabaraza haya yajikite katika kutatua na kurejesha imani na haki za wamaskini wanyonge. Matajiri hawaji kwako, matajiri wanapora kwa pesa. Wanaokuja kwako ujue ni maskini. Na ukiona tajiri anafanikiwa anashinda kesi kwenye baraza lako, kakuhonga.
Nikiripoti kutoka mjini Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.